Tumeshasogea mahali tunakoweza kusogea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiyo hatua, tunamshukuru Mungu kwa hiyo neema. Tumeshamaliza ulimwengu wa roho wote, tumeshaingia kwenye vita vya kiroho. Hatuwezi tukapigana vita vya kiroho ikiwa kama ulimwengu wa roho wenyewe hatuufahamu. Tunaweza vita vya kiroho ni kwa sababu ulimwengu wa roho tunafanyaje? Tunaujua. Maana yake kama tujauelewa ulimwengu wa roho, hatuwezi tukaelewa vita vya nini? Vya kiroho. Nilikwambia sifa mojawapo ya kushinda vita hivi vya kiroho ni lazima uelewe ni mazingira gani ambayo hivyo vita vinatokea, kwa sababu ni vita ambayo inatokea sio kwa macho ya nyama. Maana yake unakaa na mtu usiyemfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unatembea na kuishi na mtu usiyefanyaje, usiyemfahamu. Kwa hiyo ni ngumu sana kumwelewa uliye naye ni nani au unayefanya naye kazi ni mtu wa aina gani. Na ndiyo maana kwamba kama watu tungekuwa tumepewa yale macho ya ndani, kuna watu wengine tungekataa hata kuwa nao karibu, kwa sababu unacheka nao ila moyoni wanakumaliza. Na ndiyo maana Yesu akasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake mwenyewe. Alizungumza hiyo sentensi kwa sababu akiwa ni wa nyumbani hauwezi ukamuelewa. Mfano mzuri, watu wengi wanaishi na wachawi ila hawawajui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wengi wanaishi na washirikina. Mshirikina na mchawi ni watu wawili tofauti, japokuwa wanasaidiana kazi. Maana yake mshirikina ni mtu asiyekuwa mchawi ila anafanya kazi za nini?
Kichawi.
Za kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kwa hiyo kama tu tungefahamu tunakaa na watu wa design hiyo, tungewafukuzaga mapema au tungejitenga nao. Ila kwa kuwa mambo yote yanafanyika katika ulimwengu wa roho, maana yake kipindi watu tunaona ni mchana, kuna wengine wako uchi, ila hatuna hayo macho ya kuona.
Mm.
Na ndiyo maana Yesu akasema kwamba laiti mngelijua yale yakupasayo amani yamefichwa machoni. Kwa kuwa yamefichwa machoni, maana yake somo hili tunatafuta yale yaliyofichwa. Tunakwenda sawa sawa jamani?
Mm.
Tunajifunza kujua yale yaliyofanyaje, yaliyofichwa.
Iliyofichwa.
Mtu anaweza akawa na tatizo la muda mrefu, akawa ni mgonjwa kwa muda mrefu, watu akimtazama wanamwona ni mgonjwa, ila uhalisia sio nani?
Mrefu. Sio mgonjwa.
Sio mgonjwa. Na watu wengine tumezika watu tukijua ndugu zetu wamefanyaje, wamekufa. Nilikupa mfano tu juzi juzi kwa mwaka jana pale Kasulu kwenye yale makaburi ya pale makaburini, kuna mtoto, kuna kijana alikutwa yuko pale kama msukulu, alikuwa hajamkata ulimi zaidi ya miaka 10, amezikwa ardhini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amezikwa wapi?
Ardhi.
Ardhini. Kwa watu kipindi nasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, kumbe yule mtu yupo kuna mahala, ila amefichwa. Zamani kipindi Kigoma uchawi ndio umeshamili, ulikuwa unashangaa mtu amezikwa mchana, usiku mnalala, unashangaa anakuja anapiga kelele, jamani mnisaidie, wananipiga.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ukitoka nje uone hauoni kitu, ukirudi ndani kelele kama kawaida.
Kawaida.
Kwa maana yake Gehazi akaambiwa na Elisha, walio upande wetu ni wengi kuliko wale wa upande wa nani? Wa adui. Gehazi akakataa, akasema hapana, wewe Elisha usinidanganye. Mpaka Elisha alipomfungua Gehazi akafanyaje? Akaona.
Akaona.
Maana yake kama usipofunguliwa macho ukaona, kuna mambo mengine utabakia ni story ya paukwa pakawa. Kwa hiyo vita vya kiroho, tunapigana vita vya kiroho ni kwa sababu ulimwengu wa roho upo. Na kama ulimwengu wa roho upo, basi ujue kuna mambo yanaendelea sahihi. Kama unaweza ukakaa na mtu usimuelewe ni mchawi, basi amini kwamba ulimwengu wa roho upo.
Haumo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina. Yaani kama unaweza kukaa na mtu wala usimuelewe, anatoka, anaingia, anapika, anapakua, mnakaa mnakula, ila usijue. Kuna mwimbaji mmoja akasema kwamba usione wema machoni ukazani mpaka wapi?
Mpaka moyo.
Mpaka moyoni. Mchana anacheka na wewe usiku anafanyaje? Anakumaliza. Na nikasema juzi kwamba kitu ambacho kilichofanya wengi tukashindwa vita vya rohoni, nisikilize, tatizo hilo kila mtu analo. Yaani kila mwanadamu hilo tatizo analo. Hata unayenisikiza kunitazama pia hilo tatizo unalo. Wengi huaga mnachukuaga yale mambo ya rohoni mnayaweka wapi?
Mwili.
Mwilini. Mambo ya mwilini yanaenda wapi?
Rohoni.
Maana yake nazungumza kitu gani? Yaani mtu akishamjua kwamba ni fulani ndio anayemloga, yaani ile chuki ya rohoni anaihamishia hadharani. Sasa unaona sasa, wakati wenzako ile chuki ya rohoni inabakiaga kule kule,
Rohoni.
anakufinya usiku, anakuangia usiku, asubuhi ikifika anakusalimia, na kama hauna mboga na anakupa, ila usiku na anakukandamiza, mna tatizo.
Ni kweli.
Lakini kuna wengine walipojua fulani ndo amewaloga, ile chuki ikafanyaje?
Kawa hadharani.
Ikajaa. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna mambo mengine hauyaelewi, ni kwa sababu unataka kumwaga damu ya vita wakati wa nini?
Wa amani.
Wa amani. Na ni jambo ambalo Daudi alimsihi sana mwanaye Suleiman, akamwambia usiruhusu mvi za Yoabu zikamshuka. Kwa nini? Alimwaga damu ya vita wakati wa nini?
Wa amani.
Wa amani. Kwa nini? Yoabu alienda kumuua Abneri. Abneri alikuwa ndiyo mkuu wa majeshi ya mfalme nani? Sauli.
Sauli,
Kwa kuwa kipindi Daudi anakimbia, wakina Yoabu waliambatana na nani? Na Daudi. Unaona sasa? Kwa hiyo kipindi Yoabu anamwambia Daudi, Mungu amemleta Sauli kwenye mikono yako, muangamize. Daudi hakumuua. Yoabu alipoona amepata nafasi akiwa kama mkuu wa majeshi ya Daudi, akakumbuka maneno ya kejeli ambayo Abneri alifanyaje? Alimwambia. Tunaona sasa? Akaenda kumuua. Kitendo kile kikamuuzi Daudi. Daudi alimlilia Yoabu kwa muda mrefu Abneri. Akasema, Abneri umekufaje? Akajua ni amri jeshi wake Yoabu ndo amefanyaje? Amemua. Ilikuwa ni rahisi sana Daudi kusema hivi, ebane Yoabu, kazi uliyoifanya ni nzuri, kwa sababu uliyemuua alitamani mimi nifanyaje? Nife. Lakini Daudi anamlilia adui yake. Yaani adui amekufa, Daudi anaenda kufanyaje? Anamlilia. Na Daudi anamruhusu mwanae amuue adui aliyemuua adui yake. Siku sasa ndio tunaelewana. Yaani Lafa aende, Pastor Lafa aende akamuue Pastor Morgan. Tunaona sasa? Pastor Morgan ni adui yangu mimi, wala si adui wa nani?
Warafu.
Tunaona sasa? Ila Lafa akaenda kumuua yule. Alivyomuua yule, mimi nikabaki namlilia nani? Na nikaamuru mtoto wangu amuue nani?
Rafa,
Maana yake kwa lugha ya kawaida, Lafa ningemsifu Lafa amenisaidia kumuua adui yangu. Tunaona sasa? Ila badala kumsifu namtukana na namwambia wala mvi zako hazitakushuka, maana yake sitaruhusu uzeeke kwa jambo lofanyaje.
Lofanya.
Daudi anamwambia mwanae Suleiman ni kwa sababu Yoabu, muua mtu ukiwa katika vita hauna dhambi, ila ukimuua mtu baada ya vita ndio una nini?
una dhambi.
Na dhambi.
Tunaona sawa sawa? Watumishi wengi wanawaua wachawi, ila hujasikia mashtaka yamefunguliwa mahakamani. Kwa nini wanaua wachawi? Na si hapa tumeshashusha wanne mwaka huu, hakuna aliyejipendekeza. Angejipendekeza naye pia angeshushwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kipindi tunamshusha tunapata baraka kwa Mungu na furaha kwa Mungu. Kwa nini? Hatukupigana naye wakati wa amani, tumepigana nao wakati wa nini? Wa vita.
Wa vita.
Tunaona sasa? Sasa kitu ambacho kinachokuja kutokea hapa katikati, wengi vita kiroho inashindikanaga ni kwa sababu wengi tunamwagaga damu ya vita wakati wa nini?
Wa amani.
Wa amani. Kwa nini?
Unamchukia mchawi, unatengeneza chuki wakati si majira ya uchawi. Yaani kwa sababu umeshajua ni fulani aliyekuroga. Aha, tokea hiyo siku utamchukia, wakati kipindi umeshamjua adui yako. Tunaona sawa sawa? Maana yake ni nini? Ni majira ya kujipanga na yeye, kwa sababu kipindi yeye anafahamu haujui, kumbe wewe unafanyaje?
Unajua.
Kwa sababu yeye kipindi hajui kama unamfahamu, yeye ndio mbaya wako. Ni majira ambayo ya kujua vitu vingi kutoka kwake. Kwa sababu gani? Yeye anajua unamshambulia, anakushambulia, ila yeye hajui kama unafanyaje, unafahamu. Kwa hiyo ni majira ambayo unaweza ukajiweka karibu, ila ili ukamaliza vita na adui yako mapema. Maadui wetu anakuwa na ushindi kwetu kwa sababu tunapojua chuki ya rohoni tunaileta wapi? Mwilini.
Mwilini.
Sasa ukishaileta chuki ya rohoni mwilini hauwezi ukasurvive. Na nikasema juzi kwamba kuna hatua sita za kuzingatia unapopigana vita vya nini? Vya kiroho. Tunaona sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tukasema hatua ya kwanza, leo tunaendelea na hatua ya pili. Hatua ya kwanza tuliyozungumza kwamba lazima uelewe ni aina ipi ya vita unayopigana nayo. Na juzi niliwaambia jambo mojawapo ambalo Wakristo wengi wanafeli. Adui zao wanawatamkia maneno, wao wanaendaga kuomba. Na maandiko yanasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko neno, si ndio?
Ndiyo.
Naye neno alikuweko kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni nani?
Mungu.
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 Pasipo huyo neno hakikufanyika chochote.
Hakikufanyika. Ndiyo.
Ndani ya huo neno ndimo ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Na hiyo nuru iliangaza, wala giza alikufanyaje?
Haikuiweza.
Alikustirika. Ila anasema hapo mwanzo kulikuweko na nini? Na neno.
Neno.
Naye neno alikuweko kwa Mungu. Naye huyo neno alikuwa ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Pasipo huyo neno hakikufanyika chochote. Wanapotamka, Mungu alifanya mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana kwa neno, si ndio? Alipotamka ikawa. Na Mungu anamwambia hivi, Musa, mtakapotoka hapa mkaenda Misri, wewe utakuwa Mungu kwao na Haruni atakuwa nabii. Kwa nini? Utakachotamka kitakuwa. Na wao wanatumia huo udhaifu. Unaposemewa maneno unaenda kupiga magoti na unafanyaje?
Nao.
Na unaomba. Unaomba sana ila matokeo hayapo. Kwa hiyo ili uweze kushinda vita vya kiroho lazima uelewe ni aina ipi ya vita unayopigana nayo. Ni vita ya maneno, na Wakristo wengi wamepigiwa kwenye vita vya nini? Vya maneno, kwa sababu tuliona kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 18 mstari wa 18. Maandiko yanasema yani hizi sentensi ni za wachawi. Ukianzia huku juu utaona maandiko yanasema kwamba ndipo akasema na tufanye shauri juu ya nani? Ya Yeremia. Manake nini? Waliofanya shauri juu ya Yeremia walimjua Yeremia, walimfahamu nani? Yeremia. Wakasema hivi, neno halitampotea nabii, wala maarifa hayatampotea kuhani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wala shauri halitampotea mwenye hekima. Njoni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno. Kwa hiyo jambo la kwanza wanalolifanya wao, wanatupiga kwa maneno, wameshaelewa udhaifu wetu uko wapi. Kwa nini? Wameshakutafuta kwa uchawi, wamekukosa. Tunakwenda sawa sawa? Wamekutafuta kwa uchawi, wamekukosa. Kinachokuja kutokea, wamekutafuta kwa uganga, wamefanyaje? Wamekukosa. Kinachotokea, yanainuka nini? Maneno. Na maneno ni vita mojawapo ambayo watu wengi huwa hawaishindi, hasa wamama. Ukitaka kumuua mama aliyeokoka, wala usimloge, mtamkie maneno tu. Mnamwona yule anaomba wala hana chochote. Sasa kweli mimi sina chochote? Yaani atakaa naenda tupo, kweli mimi Sina chochote kweli. Yaani ataenda atarudi kweli nini? Sina.
Chochote.
Yaani ataenda sina chochote, atarudi sina Kwani hicho chochote ukiwa nacho au sitokuwa nacho, kwani wewe inawasaidia nini?
Chochote.
Una habari, tumeenda kwa wifi, tulivyomkuta wifi, si ametunyima chakula. Eba, nimesikia wifi zako amesema umewanyima nini?
Chakula.
Hilo neno atatembea nalo hata miaka 3 wala msumbui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa leo tunasogea kidogo. Ikiwa ni kwenye mambo 6, hilo jambo la kwanza, tunaingia jambo la pili. Jambo la pili ni kwamba kujua adui unayepigana naye.